Hali tunaomba kujua kitu hivi sasa kutokana na mambo ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao, hususan mtandao wa TikTok. Kuna jambo ambalo limezuka. Kuna kijana mmoja anaisemea aya, anaisemea Qur'ani ambayo inapatikana sura ya 4 aya ya 79.
Korani 4 aya 79 inasema, wema uliokufikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo. Sisi tumekupeleka kwa watu ili uwe mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Swali: hawa waliompeleka Muhamadi kwa watu ili awe mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi ni akina nani?
Mwanzo wa aya mpaka mwisho wa aya unasema nasi tumempeleka Muhammad na Mungu amemshuhudia. Swali lake liko hivi: nani akina nani ile sisi nasi akina nani waliompeleka, wai Mungu amshuhudie?
Kwanza niseme kwamba katika swali hilo hapo ni sura ya 4 ya 79. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu umeshuhudia, hapahitaji shahidi mwingine.
Ndio.
Kuna maswali hapa ambayo yanaweza yakajengeka kwamba nasi ni kina nani? Kwa mujibu wa Qur'ani, nasi Mwenyezi Mungu hapa ametumia neno wanasema majestic plural, umoja wa kujitukuza. Yaani yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini ametumia wingi wa kujitukuza.
Ndio.
Ni sawa sawa na kusoma Mwanzo 1:26 pale aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndio.
Mungu yuko peke yake, kwa nini katumia neno nasi?
Nasi.
Katika mfano mdogo ni sawa sawa kama vile naweza nikawa na hii kofia yangu hii, nikawa nimevaa hivi, ukanisifia, bwana Ustadh Ali, bwana kofia yako nzuri. Mimi nikasema kofia hii tunavaa watu kama sisi. Sasa mimi niko peke yangu, lakini kwa nini niseme tunavaa watu kama sisi wakati niko peke yangu? Hii inaitwa majestic plural, yani ni umoja wa kujitukuza, ni jambo la kawaida. Lakini nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, hapahitaji shahidi mwingine, Mwenyezi Mungu ameshuhudia. Wanasema kwamba kwa sababu Mungu amekuwa shahidi, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu hahusiki, sio mtumaji.
Ndio.
Kwa hiyo mtumaji mwingine na shahidi ni mwingine. Sasa nasi ni kina nani? Ukisoma Qur'ani katika sura ya pili ya 97 imezungumzwa wazi, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun.
Ndio.
Mwenyezi Mungu yeye ndo aliyemleta kwa uongofu na kwa dini ya haki Nabii Muhammad. Kwa hiyo Mungu ndio aliyemtuma huyu mtume, na yeye mwenyewe aliyetuma akashuhudia, kwa sababu inawezekana kutuma na kushuhudia. Hata kusoma Yohana 5:37 anasema, Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Ina maana mpelekaji ni Mwenyezi Mungu na akashuhudia. Kwa hiyo inawezekana mtu akapeleka au akatuma na akashuhudia. Mathalan leo unaweza ukamtuma mtoto wako, labda umekaa pale kwenye geti, unaambia bwana nenda kanunulie kibiriti dukani.
Ndio.
Ukakaa unashuhudia kwamba mtoto anakwenda dukani kwenda kununua kibiriti na kurudi. Kwa kitendo cha kushuhudia yeye anakwenda, manake ndo unakuwa hujamtuma wewe. Sasa hivi ni vichekesho. Kwa hiyo unamtuma mtoto na unashuhudia kimefanyika. Na hata katika kesi yule anayekwenda kushtaki saa zingine ndo anakuwa shahidi namba moja wa kushuhudia kile kwenda kutoa ushahidi. Kwa hiyo tatizo lilikuwepo kubwa kabisa kwa wenzetu ni kusoma tafsiri ya Qur'ani ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Lakini Qur'ani na mijaladi watu wanaifuatilia kuweza kuizungumza Qur'ani peke yake. Bismillahir Rahmanir Rahim inaweza kufafanuliwa masaa mawili na haishi. Sasa mtu akishasoma ile Kiswahili basi anajikuta yeye mimi ni msomi bwana, nimesoma Qur'ani. Pamoja na hivyo bado kuna matatizo. Hoja ziko nyingi. Kwa mfano kuna hoja moja wanasoma katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu anasema pale katika Qur'ani kwamba wala hakuna yote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam, ni wajibu wa Mola wenu uliokwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo anasema kwa mujibu wa aya hii hapa Waislamu wote watakwenda motoni. Kwa sababu gani? Imesema wala hakuna yote katika nyinyi. Ukiuliza kina nyinyi kina nani? Wanasema nyinyi ni Waislamu. Kwa sababu gani? Qur'ani kitabu cha Waislamu. Haya, tukubali hivyo. Kwa hiyo na tukikuta kwenye Biblia inasema nyinyi, itakuwa inahusu nani? Kwa sababu Biblia ni kitabu cha nani?
Wakristo. Cha Wakristo.
Yohana 8:44 inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa hiyo sisi tuje tuseme Wakristo wote baba yao ni Ibilisi, tutafuta kutukana watu bila sababu. Sasa ni matatizo tu ya ufahamu, lakini inshallah tutakwenda nao taratibu Tutawafafanulia na wataelewa zaidi inshallah.
Sawa sawa, lakini pia tunaona sasa hizi hoja zimekuwa nyingi sana kama hivi kupitia mitandao hii ya kijamii. Tuhisi kwamba ile ni hali ya kuchafuliwa Uislamu kwa njia hii, na bado tunajitahidi mashehe zetu tunajitahidi kuwajibu. Unahisi kitu gani hasa kinatafutwa hapa?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba tunarudi pale pale, ni mafuhumu na ilmu. Jamani, Qur'ani hii, Qur'ani na lugha yake ya asli, ndio maana kuna Kiarabu na kuna tafsiri. Sasa mtu ameisoma tafsiri ndo anajikuta kwamba yeye tayari ya Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Sheikh Abdullah Saleh Farsi, Mwenyezi Mungu amrehemu, wakati ya tafsiri Qur'ani alitafsiri kwa sababu ya kufafanua msahafu uliokuwa umeandikwa na Jumuiya ya Ahmadiyya kipindi hicho. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi vingine havikufafanuliwa sawa sawa. Japokuwa hivi hivi ambavyo havikufafanuliwa sawa sawa nao pia wanavijengea hoja vibaya, kwa sababu wakitoa aya wala usipate tabu, anzia juu aya 2 au 3, fika katika pointi yao, rudi chini, majibu unayapata katika Qur'ani. Lakini ukija ukichopoa kimoja pale huwezi kupata tafsiri ya sawa sawa. Kwa hiyo hii inavyovia tafsiri tunahitaji kuweza kuwafundisha Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ni lugha ya Waislamu, watu wa pwani. Kwa hiyo tutawafundisha Kiswahili na sehemu ambayo hajaelewa tutaeleza Kiarabu mafumu yake, asili yake ya hii ni ipi. Na ndio maana Qur'ani na tafsiri na kuna lugha yake ya asili, kwamba hapa katika tafsiri pakikosewa hapa au pakiwa pamekwenda tofauti, si tutarudi katika lugha ya asili. Ndio maana sisi wala hatuna wasiwasi wanapozungumza wao, wakiwa wanapotosha, unaona hawajaelewa tu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika vifua vyao, waelewe inshallah, basi akiwatilia nuru waweze kuingia katika Uislamu.
Inshallah, kama alivyoeleza Sheikh Ally Kadogo kwamba usipomuelewa, mimi namsemea kwamba usipomuelewa Sheikh Ali basi huwezi kumuelewa mtu mwingine.
Naam.
Ama vijana wa leo wanatumia kauli yao wakisema akikaa kiboko na Sheikh Ali basi Sheikh Ali ndo anakuwa kiboko wa hoja kama hizo. Kwa tuendelee kufuatilia channel hii ya Ustadh Shafi Online TV kupata elimu iliyokuwa bora sana kupitia kwa wahadhiri wetu, na kama hivi leo tumekuletea Sheikh Ally Kadogo, mhadhiri wa kimataifa ambaye pia ni naibu msemaji wa Umoja wa Wahadhiri Tanzania UWAKUTA. Karibuni sana. Asante.
Basi wanaweza kunipata kupitia namba 0784 223 445, 0784 223 445 utapata.
Ndio. Namba hii sasa au namba hizi ambazo umezisema ni muda wowote ama kuna muda maalum? Maana isiwe ikaleta mtihani sasa.
Mimi hapana, mimi simu yangu iko on masaa 24. Yaani ukiona sijapokea simu labda kama hivi niko kwenye kikao au niko msikitini, lakini muda mwingine wote nakuwa niko online. Kwa mfano nikiwa hapa nyumbani ndo muda wote nakuwa niko online kabisa kabisa, kwa sababu kuna wifi. Lakini nikisema nikitoka kidogo labda ndo unaingia kidogo unatoka kwa ajili ya kulinda banda, unajua mwenyewe mambo jinsi yalivyo.
Ndio. Sahihi, sahihi, zimekuwa ghali sasa hivi. Ndio.
Basi ndo hivyo Sheikh wangu.
Sawa sawa. Sheikh Ali ameeleza ni namna gani kwamba yeye hakuonekana, lakini anaonekana, dawa hajasitisha, anaendelea kufanya dawa. Lakini namna ya kumpata ameshaeleza, unaweza ukampigia simu na ametoa uhuru wa kumtafuta muda wowote, ila tu utaangalia hali zako, kama ukiona huu ni usiku mwingi basi hivyo, lakini ameweka wazi namna gani ya kuweza kumpata, basi unaweza kuwasiliana naye.
Naam.